Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na leo tunaendelea katika somo la sarfa. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kutoka kwa mashekh zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, leo tunaendelea na darsa yetu kama ilivyo ada na kawaida. Katika darsa iliyopita tuliona wasia wa nyuki akimuhusia mtoto akamwambia, ijma fi sigharika ma yanfauka fi kibarik, kusanya katika udogo wako yale ambayo yatakayekuja kufaa katika ukubwa wako. Kuna milango sita ya ilmu iliyosemwa na al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema lan tanala al-ilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Anasema lan tanala alilma illa bisittatin, hautaweza kuipata ilmu ila ni lazima ujilazimishe kuwa na mambo sita, ndio yatakufanya wewe kuwa na ilmu. Akasema saumbika bian tafsiliha bibayanin, nitakueleza haya mambo sita kwa kila kipengele kwa ubainifu wake. Maneno ya Imamu Shafi anasema sa jambo la kwanza, dhaka, lazima uwe na akili. Yani unapoingia darasani tuliza akili, ndiyo maana yake. Kisha jambo la pili, wa hirsun, na uwe na pupa katika ilmu, yani ilmu lazima uipupie ile ilmu. Lakini wajitihadun, na lazima uwe na juhudi katika ilmu. Yani ukiona mpaka mtu anafikia kupata ilmu, jambo la kwanza ni juhudi binafsi. Yani lazima uwe na jitihada zako mwenyewe kwanza binafsi, sio jitihada ya kulazimishwa. Mwenyewe kwanza ujilazimishe katika hilo. Lakini wabulghatun, jambo la nne, uwe ni mtu ambaye unayependa kwenda ndani sana. Usisome ilmu ikaishia juu juu. Uwe ni mtu ambaye una tabia ya kwenda ndani sana, kwenda deep katika ilmu, uwe na tabia hiyo, ndio wabulghatu. Lakini jambo la tano, wasuhbatu ustadhin, suhubiana sana na mwalimu, mara kwa mara uwe na mwalimu, kwa maana nenda sambamba na taratibu anazozitaka mwalimu, hapo utapata ilmu. Na jambo la sita akasema watulu zamani, na kukaa kwa mwalimu kwa muda wa kutosha. Yani asipatikane mtu miaka yake miwili basi yeye shekhe, mashekhe wote tena hawafai. Kaa na mwalimu kwa muda mrefu, soma akhlaqi za mwalimu, tabia njema, jifunze adabu, jifunze nidhamu, alafu ndipo sasa ingia katika masomo, mambo yatakwenda vizuri katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wasia wa al-Imamu Shafi'i ni bora sana tuweze kushika wasia huu. Na mmoja anasema katika masala haya ya ilmu, ilmu ni kitu bora sana. Anasema kullu ina'in yadiqu bima ju'ila fihi illa wi'aa al-ilmi fa innahu yattasi'.
Anasema kullu ina'in, chombo chochote chochote, kwa maana ya chochote huwa kinajaa kwa kile kinachowekwa ndani ya chombo hicho, illa wi'aa alilmi, isipokuwa chombo kinachoitwa ilmu, yani chombo kinachohifadhi ilmu, kwa maana moyo wako na ubongo wako unaohifadhi ilmu. Yani ilmu inavyozidi kuja, fa innahu yattasi, ndio inazidi kupanuka katika hali za aina kadha. Kwa hiyo chombo kinachohifadhi ilmu hakijai, kinatanuka tu kwa ajili ya kupokea maalumati. Kwa hiyo usifikie mahala ukajiona ushajua, kwa sababu chombo bado kinataka kupokea maalumati katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilmu ni muhimu sana tuweze kusoma katika mazingira. Natoa wasia wa mwanzoni ili tuingie katika darsa katika mazingira haya. Kwa hiyo vyombo vyote vina uwezo wa kujaa isipokuwa chombo kinachobeba ilmu, fa innahu yattasi, kinatanuka. Jinsi unavyopata maalumati ndio inazidi kutanuka. Kwa hiyo hakijai, ndo maana yake. Watu waendelee kujifunza katika hali za aina kadha wa kadha, biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri.
Amina inshallah.
Naam, tunakwenda albabu athani, mlango wa pili. Mwanzoni tulianza na mlango wa kwanza ambao tulikuwa tunasema faala yafalu. Huu mlango wa pili tunasema faala yafilu. Faala yafilu, alifanya anafanya. Mauzunuhu, mizani yake sasa, daraba yadribu, alipiga anapiga. Wa alamatuhu, na alama yake sasa hii ni nini? An yakuna ainu fi'lihi, ni kuwa aini ya kitendo chake, maftuhan fil madhi, imetiwa fatha katika kitendo cha muda uliopita, wa maksuran fil mudhari, na imetiwa kasra katika muda wa sasa. Kwa maana tukisema maftuha fil madhi tunaangalia faa, tunaiona imetiwa fatha ainul kalima katika kitendo cha madhi, kwa maana kilichopita.
Ndio.
Lakini kadhalika wa maksuran fil mudhari, na kimetiwa kasra katika kitendo cha sasa. Wa binauhu aidan litadiyati ghaliban, na jengeo lake ni kama lile tuliona kule, ni la taadia ya ghaliban, ya kawaida. Waqad yakunu laziman, na kuna wakati inawezekana ikawa lazim. Tukisema mutaaddi inajulikana, ni kitendo gani?
Ni kitendo ambacho
Ni kitendo ambacho huwa ni kitendo ambacho
kinahusisha baina ya mtenda, mtendwa na kinachotendwa.
na kitendo chenyewe. Naam, huwa ma yatajawazu fi'lu lfa'ili ila almaf'uli bihi. Sawa, ndiyo fi'lu almutaaddi. Imma fi'lu lazim, tunasema huwa ma lam yatajawaz fi'lu lfa'ili ila almaf'uli bihi, ndio tunasema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wakad yakunu laziman, kinawezekana kikawa ni kitendo lazim, kwa maana fi'lu wa fa'ili. Mithalu almutaaddi, mfano wa mutaaddi nahau, ukisema hivi daraba zaidun amra, amempiga Zaidi Amri. Daraba Zaidu amran, amempiga Zaidi Amri. Katika mudhari tutasema yadhribu Zaidu amran, anampiga Zaidi Amri kwa kuweka kasra, kwa sababu wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'i wa binauhu litadiyati ghaliban, na jengeo lake ni kwa ajili ya taadi. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim, nahau jalasa Zaidun, amekaa Zaidi. Ikiwa pia mudhari yake tunasema yajlisu Zaidun, anakaa Zaidi. Kwa hiyo inakwenda katika, unajua hichi ni fi'lu gani? Hiki ni lazim, hiki ni mutaaddi.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa sarfa tunayotaka kuisoma sisi ni sarfa katika kuhifadhi hizi kanuni, lakini kadhalika kuna zile tasrifat. Zamani tulipokuwa Ghazali pale tulikuwa tukishasoma kanuni alafu tunaandikiwa kitu kinachoitwa at-tasrif. At-tasrif. At-tasrif Unaanza sasa kusarfisha. Faala yaf'ilu, mauzunuhu daraba yadribu. Kwa tunasema daraba, daraba, tunasema hadha fi'lu thulathiyil mujarradi. Twende pamoja, hadha fi'lu thulathiyil mujarradi laisa mazida fihi. Twende pamoja, hadha fi'lu thulathiyil mujarradi laisa mazida fihi. Tena hadha fi'lu thulathiyil mujarradi laisa mazida fihi. Kwa hiyo ukiona neno umeandikiwa jalasa utasemaje? Hadha fi'lu thulathiyil mujarradi laisa mazida fihi. Sawa? Hadha fi'lu thulathiyil mujarradi laisa mazida fihi. Sawa? Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio tunaanza katika hiyo. Tutakwenda kutazama yajlisu au yadhribu kwa mujibu wa sarfa. Ukisema yadhribu maana yake kushazidi. Sunana imezidi nini?
Yeah.
Kwa sababu hii ni nini? Na hii ni nini? Na hii ni nini? Nataka nijue kama mnakumbuka.
Hiyo ni faul kalima, hiyo ni ainul kalima, na hiyo ni lamul kalima.
Na hii na hii, aiwa, sahihi kabisa. Kwa sasa tunaposema yadhribu maana yake tunaona kuna kitu kimezidi.
Naam,
Ni kimezidi nini hapa?
imezidi hiyo la ye.
Ye, sahihi, ndio ikawa yadhribu.
Naam, naam, ikawa yajrib. Naam,
Naam. Kwa tunaposema yadhribu, yadhribu tunasema asluhu, lazima ukiteta asili yake lazima urudishe kule kule kwenye asili.
sawa sawa.
Asluhu ni nini? Asili yake ni nini?
Asli yake tutasema
Ni nini sasa?
fi'lu thulathi almujarrad. Naam,
Kwanza lazima tukione kitendo chenyewe. Yadhribu, tumesema kitendo kimezidi.
naam,
Kwa hiyo ili tupate asili tunatoa ile harfi iliyozidi, tunaacha zile harfi zake za asili.
tutasema dharibu, daraba, daraba.
Daraba, ambayo ndio hii daraba, ndio asili yake.
Naam, ndio daraba. Naam, asli yake. Naam,
Kwa hiyo tukitafuta kitendo tukasema asili yake ni nini, tutasema daraba.
daraba,
Kwa hiyo yadribu asluhu daraba.
daraba. Sawa.
Hadha fi'lu thulathi almujarradi.
Fi'lu thulathi almujarrad
Fazida, kama tunataka kufasa hii mazida tuipate.
Naam,
Fazida fi awwalihi alya'u lilmudari' fadumma fi akhirih bidukhuli ya'il mudari' fasara
mudari ya darab. Sawa
ya darabu.
sawa.
Fauskina fa'u lkalima litamami litahfifi wa tafsihi fasara yadrabu. Sawa.
Naam,
Thumma fakusirat ainu lkalima liannahu min babi faala yaf'ilu mawzunuhu daraba yadribu fasara yadribu wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fi lmadi wa maksuran fi lmudari'i wa binauhu litadiyati ghaliban.
failu yadribu, yadribu
Mithalu lmutaaddi nahaw daraba zaidun amra, Zaidi amempiga Amri.
amra, mempiga amri.
Tunakwenda sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri sana haya masomo yakae kichwani. Twende sasa. Mimi nasema mnafatisha. Faala yaf'ilu
Faala yaf'ilu mauzunuhu
mauzunuhu daraba yadribu
daraba yadribu
wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi
wala an yakuna fi'li
وعلامته أن يكون عين
maftuhan fil madi
maftuhan fil madi
wa maksuran fil mudari'i
wa maksura fil mudari
ومكسورة في المضارع،
wa binauhu aidan litadiyati ghaliba,
وبناؤه أيضا
litadiyati ghaliba.
Litadiyati alghaliba.
Wa qad yakunu laziman.
Wa qad yakunu laziman.
Mithalu almutaaddi.
Mithalu almutaaddi.
Nahu daraba Zaidun amra.
Daraba Zaidun amra.
Wa mithalu allazimi.
Wa mithalu lazimi.
Nahu jalasa Zaidun.
Nahu jalasa Zaidun.
Fa'ala yaf'ilu.
Fa'ala yaf'ilu.
Mawzunuhu.
Mawzunuhu.
Daraba yadribu.
Daraba yadribu.
Wa alamatuhu.
Wa alamatuhu.
An yakuna ainu fi'lihi.
An yakuna ainu fi'lihi.
Maftuhan fil madi.
Maftuha fil madi.
Wa maksuran fil mudari'i.
Wa maksura fil mudari'i.
Wa bina'uhu aidan.
Wa bina'uhu aidan.
Lita'diyati ghaliban.
Lita'diyati
ghaliban.
Ghaliban.
Wa qad yakunu laziman.
Wa qad yakunu laziman.
Mithalu almutaaddi.
Mithalu almutaaddi.
Nahu daraba Zaidun amra.
Nahu daraba Zaidun amra.
Wa mithalu lazimi.
Wa mithalu lazimi.
Nahu jalasa Zaidun.
Nahu jalasa Zaidun.
Naam, insha Allah. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kuziweka kichwani hizo kabla hatujaendelea na darsa jingine. Tutaanza kwanza kupitia darsa zilizopita ili mambo yaweze kukaa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tunafanya kanuni hizi ili watu kujiimarisha katika masomo yetu haya ya dini ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.